Hello and welcome to this lesson. We're going to start reading, and it's a story, and I'm hoping that you can follow along. And so we begin with Swahili, then we're going to translate it in English. Liz ni mwanafunzi. Yeye anatoka Marekani. Anaishi New York. Yeye anasoma Kiswahili. Yeye anapenda Kiswahili. Mark ni rafiki wa Liz. Mark ni rafiki wa Liz. Yeye pia anatoka Marekani. Mark pia anasoma Kiswahili. Mark na Liz ni wanafunzi na wanapenda Kiswahili. Wao wanakaa Tanzania sasa. Wanasoma Kiswahili Tanzania. Liz na Mark si wa Tanzania. Wao ni wa Marekani. Liz na Mark wanasema Kiswahili kidogo tu. Wao wanasoma Kiswahili sasa. The next phrase. Ali na Lela wanatoka Tanzania. Wao wanakaa Dar es Salaam. Ali na Lela si wa Marekani. Wao ni wa Tanzania. Wao wanasema Kiswahili na Kiingereza. Baba Ali ni Mtanzania. Yeye anatoka Tanzania na anakaa Tanzania pia. We begin this. That was Swahili paragraph. Now we're going to translate it word by word. The first one, Liz ni mwanafunzi. This means Liz is a student. Remember from our lesson. Yeye anatoka Marekani. Liz is a girl, so she comes from the US. Anaishi New York. She lives in New York, right? Yeye anasoma Kiswahili. She is studying Swahili. Yeye anapenda Kiswahili. She loves or she likes Kiswahili. Mark ni rafiki wa Liz, meaning Mark is Liz's friend or is a friend of Liz. Yeye pia anatoka Marekani. Pia means too. So she comes from, or he comes from the US as well. Mark pia anasoma Kiswahili, meaning Mark studies Swahili too. He also studies Swahili. Mark na Liz ni wanafunzi na wanapenda Kiswahili, which means Mark and Liz are students and they love or they like Swahili. Wao wanakaa Tanzania sasa, meaning they now live in the US, in Tanzania. Sasa means now, like currently. Wanasema Kiswahili Tanzania. Liz, wanasoma Kiswahili Tanzania, meaning they are studying Swahili in Tanzania. Liz na Mark si wa Tanzania. Wao ni wa Marekani. It means Liz and Mark are not Tanzanians. They are Americans. The next one. Liz na Mark wanasema Kiswahili kidogo tu, which means Liz and Mark speak just a little of Swahili language. Kidogo tu means a little. Wao wanasoma Kiswahili sasa.
Which means they are now studying Swahili or they are currently studying Swahili. The last paragraph. Ali na Lela wanatoka Tanzania, which means Ali and Lela comes from Tanzania. They come from Tanzania. Wao wanakaa Dar es Salaam, which means they live in Dar es Salaam. Ali na Lela si wa Marekani. Wao ni wa Tanzania. This means Ali and Lela are not Americans. They are Tanzanians. They are Tanzanians. The next statement. Wao wanasema Kiswahili na Kiingereza, which means they speak both English and Swahili. They speak Swahili and English. The second last statement. Baba Ali ni Mtanzania, which means Ali's father is a Tanzanian. The last statement. Yeye anatoka Tanzania na anakaa Tanzania pia. This means he comes from Tanzania and also lives in Tanzania. I hope that you've understood something when it comes to reading, and I'm hoping to see you in the next class, which is about the culture topic in the Swahili language. I'm hoping to see you. Until next time, bye bye.